Nini mnaweza mkaa mko 10 kwenye familia, lakini eti wewe ndio ukiangalia familia yako unaumizwa na yanayoendelea. Unatazama wadogo zako unasema mimi ndio kubadilisha ya maisha. Unamtazama mzee anapopambana unasema mimi ndio kubadilisha ya maisha. Kwa nini nakukera wewe? Kwa nini? Kwa nini sikere wengine? Na pengine kuna wengine wana hali fulani nzuri, wanaweza kufanya chochote na hata hawafanyi. Wewe ambaye huna kitu inakuumiza. Hii nyumba haipaswi kuwa hapa, haipaswi kuwa hivi. Hawa wazee wamepambana, lazima unabadilishie maisha. So ile hali inavyokutesa huko ndani ndio mretemu sasa. Unatamani kufanya vitu viende na haviwezi kwenda kwa sababu una uwezo. Ndio nini? Ndio mretemu. Ndio mretemu. Hebu tuangalie kidogo vyanzo vya watu kukaa katika miretemu au katika mretemu. Mtu haamki tu asubuhi pap niko chini ya mretemu. Kuna chanzo. So namba moja, mtu hakai kwenye mretemu kwa kutaka, isipokuwa kuna kitu kinatokea. Kitu gani? Jambo la kwanza, hofu na vitisho. Hofu na vitisho. Ukiona mtu anakaa kwenye mretemu, kuna hofu imeingia ndani yake, kuna vitisho vimeingia ndani yake. Umeshaambiwa una miaka mingapi? 27. Huna mchumba, huna mume, aisee, umetazekea kwako, utazekea kwenu. Vitisho hivyo tayari. So vinaingiza nini? Hofu. So ile hofu inakufanya unajiona basi tena. Imagine wewe ni mrembo, ulikuwa unaoga vizuri, unasuka, unajijali. Una date na mtu kwenye mahusiano anakuambia hivi, hautapata mtu kama mimi. Alafu ndo anakuacha hapo, anakuachia hilo neno. Hautapata mtu kama mimi. Alafu na wewe unaliamini hilo neno, unashangaa upati mtu, unasema yale maneno ya yule jamaa ni ya kweli. Yameingiza nini? Hofu. So ile kujiremba tena kwisha, kuoga tena kwisha. Kuna masista wanaoga mara moja kwa siku. Masista anaoga akitoka, asipotoka anaosha tu baadhi ya sehemu. Sorry, sasa tafanyaje? Sinawaambia mimi. Kuna wadada tunawajua anaoga akiwa na mtoko, hana mtoko, anaoga baadhi ya sehemu tu ila asinuke basi. Huyo ameshakata tamaa na maisha. Yaani ashajiona kwamba hamna namna, nani anayenitazama? Mbona naogaga mara nyingi? Nani anayenitazama? Mimi si nimekaa hostel najua. Mimi nioge naenda wa? Nioge naenda wa? Hamna, siogi. Mdada mzima anaingia bafu na kikopo tu hivi. Unajua tu kiutu uzima, anaenda kuosha baadhi ya sehemu tu. Basi ni mdada huyo amekata tamaa. Ashaoga mara nyingi. Pss, pss, hakuna. Anaona basi bana mimi nishazeeka bana. Au mimi sionekani tena. Na roho kukataliwa. So na roho ya kukataliwa, hakuna roho ya kukataliwa. Namba moja, majira yako yakuwepo hapo, kwisha. Wewe umekulia hapa. Vijana hapo wote mshazugazuga ujanani, ameshakujua, mnajuana, mshacheza michezo ya kibaba na mama. Umekulia hapa hapa, unategemea kuoa, anakuoa kwa lipi? Hapa hapa mzee. Eneo hilo hilo wewe kwa mfano mimi nimekulia kwetu pale, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa nani. Alafu kwenye michezo ya kibaba na mama tumecheza udogoni. Leo umekuwa ndio uko nao hao. Mimi nazeekea nyumbani. Toka! Badilisha mazingira sasa. Nenda kwa shangazi mbali mjini huko. Kule hawakujui. Hivyo unajua malaya aliyekubuhu Kahama, akija Morogoro ni nyama mpya. Hujaelewa hii. Elewa. Hiyo anaelewa watu wa mjini pekee. Si ndio? Yule malaya ambaye akipita Kahama pale, wakaka wanafanyaje? Wana pu, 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 toka 90 mpaka leo upo tu. Akiingia Morogoro wazee wanapaki magari. Nini hiyo? Shughuli mpya imeingia mjini. So location matters. Mazingira yana maana. So mazingira yakikuzoea yanakumeza. Nimesemaje hapo? Sasa ukimezwa mazingira yanayoonekana ni nani? Ni wewe, ni mazingira. So tukikuangalia wewe, tunajua tu kwamba hali yako ni mbaya, uchumi huna. Kwa sababu gani? Mazingira yamekumeza. Ukiniangalia mimi hapa, mazingira yamenimeza. Mimi nimeameza. So mtu akija hapa anasema, jamaa hata kama kosa kosa lakini za kula hazikosi, si ndio? Si ndio? Na sio tu kwenye mavazi, hata kisura nacho unatabasamu ndio tu. Kama unadaiwa kodi ya nyumba, just relax, enjoy life, tabasamu, force, si ndio? Wazungu wanasema fake it until you make it. Manake nipe kwa Kiswahili sasa, fake manake
Fanya kile ambacho sio cha uhalisia ili kije kiwe cha uhalisia.
Mpaka kiwe cha uhalisia. So mimi hapa nilipo Kinsachi hapa ninavyoongea na wewe, huko na wewe hapa ni wewe, tuna kipindi cha kutolea line tu sasa. Lakini nimefeki na kisuti cha gharama, uongo? Si ndio? So wakiitwa watu ambao wanaonekana ni watu na mimi sitokei. Haya, na kitu mfukoni sina. Nafanyaje hapa? Na fake. Sema na fake.
Mimi sisema na fake, nasema na fake. Fake sasa. Hata kama unatabasamu, amka asubuhi sema asante Yesu ni mzima wa afya. Ha! Na mimi nimekumbukwa, nimepewa uzima, naishi. Toka nje sema Bwana Yesu asifiwe. Jamani wapangaji habari zenu, mnaendeleaje? Hata kama umepanga sema wapangaji habari zenu, wewe fake life sasa. So watu wanakaa kwenye mretemu, watu wanakata tamaa na maisha. Sio kwa sababu kweli maisha ni magumu, sio kweli. Kuna watu hawana maisha mazuri lakini wana ujasiri, wanajua kupambana na hali zote zinazokuja. Mimi nawaheshimu wa mama. Yule askari unayemwona na mabomu na kila kitu, mabomu muda wote amekunja sura. Kuna time anaambiwa baby, ya moto ya baridi. Anasema ya moto. Si ndio? Kumbuka mchana amepiga, amevaa masilaha anaenda vitani. Ni abudu baba muda wa kuabudu, hana time. Kanisa anapita tu anaabudu, anapita na muda. Haheshimu ibada. Wenzake wanaenda kanisani, yeye hana time. Lakini kuna muda anatoa message, baby unakuja? Na hatumi unakuja. Na akiona mtamcheka anapiga simu, anakuja pembeni huko. Mary, mbona unanisumbua kiasi hiki? Mwenzio mimi nakupenda Mary, au huoni? Huyo ni nani? Ni kamanda. Lakini amepita kanisa hajasali. Ila huko anambembeleza nani? Mary. Kuna mwanaume ambaye kanisani hataki kwenda. Ila kuna mwanamke akimuoa atalazimika kwenda kusali. Kwa sababu gani? Kuna nguvu huyu mwanamke anayo, namna ya kumshawishi jamaa ambaye hampendi Mungu akaanza kusali. Hata mlevi anaweza kaja kuwa anaimba anaimba, akifika tu mwanzo wa kanisa hapo automatic anakaa kimya na hajaambiwa na mtu. Hivyo unajua mimi najiuliza kitu. Mlevi anatoka huko anaimba matusi, akifika mwanzo wa kanisa hapo kimya, anapita. Akipita tu kanisa anaanza matusi, kelele. Hiyo ni automatic. Siku nyingine niko hapa sio na kina Lawrence na nani. Mlevi kapita kaniona kaja mlango. Kafundishwa na nani? Ulikuwepo eh? Kafundishwa na nani? Yaani kwamba huko niombe kwa unyenyekevu. Kafundishwa na nani? Ni automatic. So, sababu ya watu kukaa kwenye mtetemo ni nini? Hofu na vitisho. Kumbuka vitisho vinaleta nini? Hofu. Wewe utafanikiwa kweli wewe? Hawezi kufanikiwa. Wewe wangapi? Watatu. Dada yako ameolewa? Mwingine anayefuata? Wewe? Basi na wewe utaolewa. Tayari hofu hiyo hapo.